Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM. Mchana huu tunakutana katika kipindi cha Mseto kama ilivyokuwa kawaida, ni Jumatatu hadi ya Alhamis. Tunakuwa na wageni tofauti tofauti, wanakuja wanatueleza katika yale ambayo wamehepania kutueleza kwa siku husika, lakini vile vile msikilizaji unapata fursa nzuri kabisa mara baada ya kufunzwa ama kuelezwa katika yale ambayo yamekuja na mgeni wetu, wewe unaipata fursa nzuri kabisa ya kuweza kuuliza swali kwa lolote ama kuhusiana na ile mada ambayo ipo mezani. Mimi ni mwongozaji wa kipindi hiki Khatib Salim Omar, lakini ninaye daktari bingwa wa upasuaji kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, Dr. Rashid Suleiman ambaye tuko naye kama nilivyokuwa nimekuambia jana, lakini pamoja na leo asubuhi kwamba tungekuwa naye na tayari ameshafika hapa, na moja kwa moja tutakwenda kuyajua mengi kabisa kuhusiana na saratani ya matiti. Saratani nini maana yake, lakini takwimu zikoje, visababishi, dalili, uchunguzi pamoja na matibabu. Kwa hiyo tutakwenda kuangazia mambo yote haya ambayo ni muhimu ili tuweze kufahamu juu ya jambo hili ambalo ni muhimu kabisa. Na tupo katika mwezi ule ambapo wanakuwa na maadhimisho na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Dokta, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah, salam.
Mambo yanakwenda.
Mambo tunashukuru Mungu.
Habari za Bombo?
Bombo tunashukuru.
Ni muda mrefu sana Dokta, hatukukaa kwenye meza hii kwa ajili ya kuongea mambo mazuri kabisa.
Tuna eh, eh, mambo ya msingi ni kweli, ni kweli.
Sawa. Dokta, kabla ya yote, naposikia daktari bingwa upasuaji alafu nina vitu hivi kwenye upasuaji huku, huwa najiuliza mimi mwenyewe afu sijui wa kunipa majibu sahihi, sifahamu.
Eh, naam. Eh, eh, eh,
Dokta, kwenye upasuaji hapa, labda mathalan wa tumbo, nimeona mule kuna ngozi ngapi mpaka kufikia matumbo kule?
eh, mm. Kutoka kwenye tumbo mpaka juu hapa kwenye ngozi mpaka kufikia ndani kuna layer tunasema zile tabaka. Kuna tabaka kama sita hivi mpaka saba ya tumbo lako.
Yeah, tumbo.
Unaanza tabaka ya juu kabisa ya ngozi.
Ndio.
Ukitoka hapo kuna tabaka ya mafuta, kuna tabaka hapo katikati inaitwa ya misuli minene inaitwa fascia.
Mhm. Mm.
Ukitoka hapo utakutana sasa na misuli ya tumbo inaitwa muscles.
Mm.
Ukitoka hapo utakutana tena tabaka nyingine inayofunika hiyo inaitwa fascia pia.
Mm.
Halafu utakutana na tabaka nyingine ya ngozi nyembamba kabla ya kuingia kwenye tumbo. Huko sasa ndio unakutana na mambo ya kwenye tumbo. Kwa hiyo kuna tabaka sita, saba, saba kawaida.
Mm. Saba.
Ah, kwa hiyo usije ukadhani kwamba ukifungua tu tumbo hapa kuna vitu vingi sana ambavyo vipo katikati yake.
Sasa. Mm. Okay, na hizi muscles ama si misuli, umesema misuli ama ambayo iliyopo hapo tumboni, huwa hamuikati wakati mnafanya upasuaji?
Eh, eh, mm, misuli, misuli. Mm, mm. Inategemea na unavyofanya operations. Kwa hiyo kwa sababu kuna aina fulani inabidi kulingana na shida ya mgonjwa na aina ya ile utakayokuwa unakata, ni lazima ukate misuli.
Mm. Ndio. Uh-huh.
Lakini kwa asilimia kubwa huwa tunaepuka kukata misuli kwa sababu kuna athari kukata misuli ya tumbo. Mgonjwa kwanza atatoka damu nyingi, alafu pia anakuwa anapata maumivu baadaye wakati wa kumshona. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa operation huwa inakwepa kukatwa misuli, zinakatwa zile tabaka nyingine kama ngozi na hivyo vitu vingine, mafuta na hizo fascia tunaziita, lazima hizo ukate ili uweze kuingia huko ndani ya tumbo la kuona shida ambazo zipo.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna misuli aina kadhaa hapo kwenye tumbo ambayo sasa ni shule ya ndani zaidi, nafikiri kwa mwananchi wa kawaida.
Mm-mm. Ya ndani zaidi. Kwa mimi mwananchi wa kawaida nimeelewa, lakini dokta,
Umeelewa? Ndio. Eh, eh, eh.
kuna mtu nilikuwa naongea naye akawa ananiambia umejua, sasa hivi kuna operation hususan ya tumbo, akawa ananiambia kuna ya gundi, mara baada ya upasuaji kuna gundi na kushona.
Mm, mm, mm,
Hili kwanza lina ukweli, na kama lina ukweli ya gundi ni ipi alafu ya kushona ni ipi?
mm, mm. Sio ya gundi, in fact kuna operation sasa hivi kuna operation za kisasa zaidi ambazo zinaitwa minimum invasive surgery, tunaita laparoscopic, kwa sababu teknolojia inaenda kama ya utaalamu wa kimatibabu inaenda kama dunia inavyoenda.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa hivi kuna mitambo ya kisasa ambayo Hatuhitaji kukupasua kuwekea mshono likubwa.
Mm.
Sawa eh? Ni kama vile ambavyo unasikia kama JKCI wanakufanyia operation ya moyo kupitia kwenye kitundu kidogo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kinachofanyika, unaweza kufanyia operation kubwa kwenye tumbo ya kutolewa hata kibofu, kutolewa nini appendix tunasema kidole tumbo na nyingine nyingi za kufunga kwenye tumbo.
Ndio.
Kwa kitaalamu inaitwa laparoscopic surgeries. Kwa hiyo hizo unakuwa una vialama vidogo vidogo.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kusha kukatwa vile vitundu vidogo vidogo, ni mitambo maalum inaitwa laparoscopic. Mitambo maalum unafanya operation huko, unakuwa unaona kwenye ma screen, lakini ni theater kabisa na taratibu zote za ki operation zinafuatwa, kwa sababu unakuwa mgonjwa amepewa dawa usingizi, amelala, na unamfanyia operation na unamsafisha kitaalamu kabisa kama inavyotakiwa.
Mm. Mm. Zinafuata. Mm. Mm.
Lakini ukitoka hapo unakuwa hata huna mshono, una kialama tu kidogo, ndio maana unawekwa kama mwisho wa siku panawekwa tu kama kagundi kadogo.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana huyu mtu ambaye alikuwa anakuelezea ilikuwa iko sahihi, lakini mantiki hasa ya hiyo operation iko hivyo.
Mm. Okay. Kwa hiyo kumbe sio ile ya kuchana.
Sio ile ya kuchana. Yes, zipo.
Mm. Mm.
Ni operation ambazo zipo za kisasa.
Okay.
Yeah, zinaitwa laparoscopic na zipo katika level tofauti.
Mm.
Katika kila section ipo. Ukitaka kufanya ya kichwa, ukitaka kufanya ya tumbo, ya kifua, upande wa kina mama, zote zipo na zipo.
Mm.
Hata sasa hivi za mikojo kama mnajua haupasuliwi sana, tunapitia zile za njia ya mkojo.
Mm.
Zote ni aina ya operation ambazo.
Mm.
Kwa hiyo advancement ya au kukua kwa teknolojia ya kawaida haikui tu katika mambo mengine, hata kwenye sayansi ya udaktari na kimatibabu nayo iko huko.
Okay. Mm.
Kwa hiyo inaendana hivyo. Kwa mfano tu ukienda katika nchi za wenzetu, asilimia kubwa operation hawafanyi za kupasua sasa hivi.
Mm.
Wanafanya hizi za matundu madogo, tunasema za kitaalamu zaidi, za kisasa, za inaitwa za laparoscopic.
Mm.
Kwa hiyo hiyo alikuwa nafikiri anamaanisha hivyo, na alikuwa yuko sahihi kwa mantiki hiyo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa sisi kwa mazingira ya Tanzania tunafanya asilimia kubwa, kwa mfano kama taasisi ile ya mambo ya moyo inafanya operation hizo sana, lakini hospitali zetu nyingine kubwa kama Muhimbili pia na KCMC baadhi zinafanya hizi zinaitwa laparoscopic, kama ya vidole tumbo, ya vibofu vya nyongo na aina nyingine operation za tumbo katika ambazo sio zile kubwa sana.
Sawa sawa. Mm. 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 Mm.
Yes, kwa hiyo zipo inategemea na kuna wagonjwa ambao wakija tukiwashauri ana shida hii, basi tunamshauri kulingana na hali yako, bora tunaona ukafanya operation hii itakuwa ni salama zaidi kwako, ni nzuri zaidi.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Naam.
Nasikia kuna madaktari wa usingizi pia kwenye upasuaji. Hao wana umuhimu gani?
Kabisa, hao ni watu muhimu sana. Ni madaktari wa usingizi wanaitwa na ganzi salama.
Mm. Okay.
Kabla ya daktari wa upasuaji hajaanza kazi, lazima wewe kwanza, kulingana na shida ambayo uko nayo na iko sehemu gani, upewe dawa ulale.
Mm.
Dawa inaitwa ganzi, dawa za usingizi na ganzi salama, ulale ili usisikie chochote wala usisikie maumivu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bila hao daktari wa upasuaji hawezi kufanya chochote, kwa sababu wao lazima wampe ganzi mgonjwa na wamlaze na wahakikishe yuko salama kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Kwa hiyo ni kama vile naweza kusema ni pilot na assistant wake.
Ndio.
Daktari wa usingizi na upasuaji ni kama pilot na assistant, kwamba wote wana umuhimu wake, kwa sababu huyu unaweza kusema ni pilot kwa sababu yeye ana control mgonjwa.
Mm. Mm.
Daktari wa upasuaji ni pilot labda ana control mgonjwa afanye nini, nafanya nini napasua, lakini yule ndio ana direct, bwana, hali sasa hivi imekuwa hivi, mgonjwa bwana anataka kuamka, tunampa dawa, tunamuongeza. Kwa hiyo hao ni watu ambao siku zote wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo huwezi kufanya operation bila daktari wa usingizi. Sawa?
Dokta, tukimalizia hapo na maswali mengi kweli kweli.
Naam. Karibu karibu. Haina shida.
Hapo kwamba huwa ninyi kama madaktari haiwachukui ile kwamba unamfanyia upasuaji, umemfanyia upasuaji, yani ukifika tu yale mazingira ya kawaida nyumbani hufikirii na ikakupa labda hofu juu ya kile ambacho umekifanya?
Hapana.
Mm.
Hapana, kwa sababu inakuwa hii sasa ni fani ambayo uko nayo, unaona ni kitu cha kawaida.
Mm.
Sawa eh? Unaweza, tunafanya operation kubwa za kutoa kama mimi daktari bingwa upasuaji zaidi, tunadili zaidi na matumbo na mambo ya matiti, goiters pamoja na shida nyingine za misuli, ikiachana tu na mambo ya mifupa.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo daktari wa mambo ya mifupa ni mwingine sasa.
Mwingine, ha.
Kwa Kwa hiyo huwa tunakata miguu, unaingia kwenye mtu tumbo lake lina shida, limepata shida, labda kuna kitu kimepasuka, matumbo yameoza, siku nyingine yameharibika, unakata, unatoa, unarekebisha, unashona na mgonjwa anapona.
Mm. Mm.
Ni kitu ya kawaida na tunafanya siku zote.
Mm.
Kwa hiyo ni hujisikii chochote, yani inakuwa ni kawaida kabisa.
Mm.
Najua watu wengine wanasema bwana, mimi nikiona hiyo nimetoa hivyo siwezi kula nyama.
Eh, eh. Unakula kabisa.
Hakuna, unakula mno, ni kawaida kwa sababu inakuwa tayari wewe ni ile ni kazi yako, kwa hiyo unakuwa hakuna kitu ambacho unakiona tofauti ni
Mm. Eh. Na dokta, labda nikikurudisha nyuma sana enzi zako sasa, kwamba ndio umetoka shule, upo kazini sasa.
mm, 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 mm,
Nataka nijue kwamba wakati upo field ndio ulifanya upasuaji wewe kama wewe ama baada ya kuwa kazini, na hali ilikuwaje, yani ukilinganisha ile kwamba sasa umetoka kwenye mafunzo hivi sasa unafanya kwa vitendo haswa?
mm, mm, mm. Fani ya udaktari si kwamba unaweza tu leo ukaanza kesho ukaanza kupasua.
Ndio.
Tunasema ni kama vile tulivyozaliwa mtoto, sawa.
Mm.
Wakati tumezaliwa kwanza tulikuwa kwa mama, ukazaliwa, ukaanza kutembea, ukaanza kukaa, ukaanza kutembea.
Mm. Mm. Kukaa.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kufika level ya kuwa daktari bingwa upasuaji, manake kwanza unakuwa umesoma miaka 5 ya udaktari, ile degree ya kwanza tunaita ya medicine.
Ndio.
Baada ya hapo sasa unafanya kazi, unasema unakuwa GP.
Mm.
Sasa inategemea na interest yako katika mambo ya fani ya daktari, kuna mambo mengi.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo inategemea kama una interest ya mambo ya upasuaji, na maana unakaa kwenye idara ya upasuaji kwa mwaka muda fulani, then kwanza unaanza kuwa trained, kwa sababu ukishamaliza miaka 5 kwa upande wa daktari naweza kusema tunaita medicine, una mwaka mmoja kwanza tunaita wa internship.
Mm. Mm.
Huu ni wa mafunzo kwa vitendo.
Mm.
Yaani huyu anakuwa ni daktari ambaye amegraduate, lakini anakuwa chini ya usimamizi kwa sababu anakuwa bado hajapata leseni ya kutibu kwa sheria yetu ya Tanzania.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo huyu tunakuwa nao hata Bombo tunakuwa nao interns na wote tumepitia huko.
Mm.
Kwa hiyo ile ni level ambayo unajifunza vitu vingi, una muda wa kuweza kuuliza, na ni kipindi muhimu sana kwa kipindi cha madaktari. Huwa anapata knowledge nyingi baada ya kutoka shule, maana pale ametoka chuo sasa sio mwanafunzi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni daktari anatibu, lakini yuko chini ya uangalizi wa madaktari ambao wako juu yake ni masinia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hichi ndio kipindi ambacho sasa huwa inaanza ile career au tunasema ile fani kuanza hapo, kwamba hapo sasa ndio unaanza kupata ile fani.
Mm.
Kwa hiyo kama una interest ya upasuaji utaonekana, kama una interest ya kitu fulani unaanza hapo, na interest yako inaenda kulingana au na ile kitu unataka kulingana na hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye unakaa katika idara ambayo unaona hapa naweza kujifunza, kwa hiyo unaanza hapo.
Mm.
Utaanza, utafanya vitu vidogo vidogo vya kawaida, utaanza operation ndogo ndogo, watu wanakuangalia kwa sababu mwanadamu sio kama mnyama.
Mm.
Kwa hiyo katika nipende tu kuambia kwamba hospitali katika kitu ambacho madaktari wanamthamini sana ni uhai wa mtu, kwamba sio kwamba unaweza tu akakabidhiwa mtu tu akukate wewe, no.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hata daktari kama ni tukimwona kwamba bado hana uwezo, basi kwanza tunamsaidia au wanasaidia.
Mm.
Kwa hiyo ndio ilianza hivyo, inaanza hivyo, unaonekana una career, basi vitu vyote katika maisha ni uzoefu, with the experience na muda ndio unasema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya muda fulani unakuwa wewe sasa unaweza kufanya hichi.
Mm.
Ndio baadaye unaona mwenyewe ukasome zaidi, uongeze elimu na knowledge kubwa zaidi. Na ukifika chuoni the same tena kwenda kusoma degree ya pili ya udaktari bingwa au fani mbalimbali, unapata kule elimu ya ndani zaidi na unafanya vitu vikubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa chini unafanya vitu vya kawaida, lakini kadri unavyoenda juu unafanya vitu vichache lakini katika ufanisi na kwa undani zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, ni ukuaji hivyo. Kwa hiyo na kila unavyofanya zaidi kwa kipindi kirefu ndio uzoefu, na kwa sababu unakutana na shida nyingi, unakutana na matatizo mengine makubwa na unaweza kumsaidia mgonjwa kwa hali.
Mm. Uzoefu na. Mm.
Kwa hiyo experience also ina matter sana.
Mm.
Ndio maana unaweza kusema fulani bwana ni daktari mzuri, lakini also inachomata ni experience ya mtu amefanya kwa kiasi gani, kwa sababu unakuta amekutana na shida nyingi za aina hiyo, kwa hiyo ni rahisi kwake kuweza kuzifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo with time unakuwa tuko competent na unaweza kufanya chochote katika fani yako kulingana na specialization yako.
Mm. Sawa. Nasikia kwamba kuna maneno huku mtaani tunaambiwa kwamba upasuaji hauwezi kufanyika mpaka mwenyewe yule mgonjwa aridhie.
juu ya kile, lakini kuna wagonjwa wengine hawezi kuridhia kwa sababu wanakuwa wapo katika hali ambayo hawajitambui.
Yeah.
Hili kwanza lina ukweli, na kama lina ukweli huwa mnafanyaje sasa?
Ni sahihi kabisa. Hatuwezi kufanya upasuaji. Kuna vitu vile vinaitwa assent, kuna kitu kinaitwa consent na assent.
Mm.
Consent ni kibali cha upasuaji kwamba mimi ni mgonjwa, nimeridhia, ni kibali maalum.
Mm.
Anasainishwa mgonjwa kwamba mimi nimeridhiwa kufanyiwa upasuaji na Dr. Rashid wa aina fulani kwa ridhaa yangu, na namwachia shida zote zitakazotokea juu yake.
Mm.
Unasaini kabisa.
Mm.
Na hichi kisheria anasaini mtu yote ambaye yuko chini ya zaidi kuanzia miaka 18 kwenda juu, ambaye ana akili timamu anatakiwa asign consent.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kisheria huwezi kufanyiwa operation sehemu yoyote bila ya kusainishwa, inaitwa kibali cha upasuaji au kitaalamu kinaitwa consent.
Mm. Mm.
Lakini kuna kwa sheria yetu ya Tanzania, maana yake aliyeko chini ya miaka 18 anakuwa ni mtoto. Kwa hiyo kisheria kwamba hawezi kusaini consent yeye mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo huyu ni lazima either kuwe na either ni mzazi wake au ni mlezi wake.
Mm.
Mlezi anaweza kuwa yote katika mazingira ya kwetu, kwamba ni baba, ni mjomba, ni shangazi, ni nani, as long as ni mtu mzima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo chini ya miaka 18 lazima asainiwe, ndio inaitwa assent.
Mm.
Kwa hiyo hii ana sign mzazi au mlezi kwa niaba ya mtoto kulingana na hiyo shida yake asainiwe.
Mm.
Kwa hiyo sisi huwa hatufanyi operation bila kusaini consent.
Mm. Mm.
Consent inamlinda daktari kwa sababu unakuwa mgonjwa umeshamuelezea shida yako na unatakiwa umeshamuelezea mgonjwa na kwamba unatakiwa kufanya hichi, lakini operation siku zote kwa asilimia kubwa inakuwa ni salama, lakini zinaweza zikatokea shida mbalimbali kulingana na aina ya operation ambayo unafanya.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo lazima ukubaliane kwamba hizo shida mimi nimekubali chochote kitakachotokea, nimemwachia mikono daktari ili aendelee kwa ajili ya kunisaidia.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni sahihi kabisa, na hiyo ni sheria kimataifa, na hatuwezi kufanya operation bila consent.
Mm.
Kuna wagonjwa sasa ambao nani ana sign consent? Yes, inatokea.
Mm.
Amekuja mgonjwa labda amepata ajali, amegongwa hapo chini labda barabara ya 12 hapo, amekimbizwa bombo, hajulikani, hakuna ndugu, amevunjika mguu, mguu labda umesagika, na tukimwacha labda ule mguu ulivyo vile atapoteza maisha, au kwenye tumbo amepasuka, anahitaji kufanyiwa operation ya dharura, hakuna mtu wa kusaini, hakuna ndugu, hatujui mtu yoyote, ameletwa labda na askari kawaida wa Samaria wema.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa ile sasa inachotakiwa kisheria ni kwamba inatakiwa madaktari watatu wanasaini kwa niaba yake, sio mmoja, wanatakiwa wawe watatu wanasaini na wanathibitisha kwamba kweli huyu kulingana na hali yake anahitaji kukatwa mguu, kwa sababu tukiwacha, kwa sababu umesagika labda chini, hamna jinsi, au labda tumfanyie operation ya tumbo.
Mm. Watatu. Mm.
Kwa hiyo inasainiwa na inaendelea. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, au mgonjwa ambaye Mwenyezi Mungu amjalia labda akili hazipo, ameletwa theater, hana ndugu na akili kidogo haziko sawa, kwa hiyo unaruhusiwa kumsainia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna wagonjwa ambao ni watu wazima lakini hawezi kujitambua.
Mm.
Kwa hiyo yule hawezi kusaini consent, anatakiwa wasaini ndugu au walezi au watu wa karibu kwa mgonjwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna mazingira hayo, lakini kisheria ni kwamba huwezi kufanya operation bila ya kusaini hiyo form. Ni kibali maalum, ni sahihi kabisa, ni za kisheria.
Sawa. Shukrani sana, shukrani sana dokta. Kwa msikilizaji, nilikuwa najaribu kumuuliza dokta juu ya haya kwa sababu yeye ni daktari bingwa, daktari mbobezi juu ya sehemu hiyo. Kwa hiyo unapopata majibu unapata majibu kutoka katika kinywa cha mtu ambaye ana taaluma yake. Dokta, leo saratani ya matiti.
Naam.
Saratani ya matiti. Tukianzia hapo, saratani ya matiti ni nini?
Sawa, asante. Na hii ndio topic yetu ya msingi sana.
Ndio.
Saratani ya matiti ni chembe chembe hai za kwenye titi ambazo huwa zinakuwa au zinajigawa kutofautiana au kutokulingana na taratibu za kawaida za mgawanyo wa seli katika mwili.
Mm. Ndio. Mm.
Saratani ya titi haina tofauti na kimaelezo kama saratani nyingine. Maanake saratani, ukisema saratani kwenye mwili ni kitu ambacho seli hai ambazo huwa zinagawika bila ya kufuata utaratibu wa kawaida wa ile mwili, na hizi huwa vinatokea kwa sababu mbalimbali, ndio ambazo huko mbele tutazieleza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ya titi maana yake ni kwamba sasa titi, seli za titi zinagawika Bila kufuata utaratibu wa kawaida kwenye titi, na baadaye zinakuwa zinaleta utofauti wa titi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaweza kusema ndio saratani ya titi.
Mm.
Kwa hiyo utakuta uzuri Mwenyezi Mungu katika miili yetu ameigawa kwamba kila kitu kina control yake.
Mm.
Kama mnakumbuka kipindi hicho, kwa mtu ambaye aliwahi kusoma biology, kuna kitu kinaitwa nucleus ambacho ndani ya nucleus kuna DNA, kuna vitu gani.
Mm.
Kwa hiyo vile vina control mgawanyiko wa zile seli za mwili na kitu gani kinakuwa katika utaratibu fulani.
Mm.
Sasa ikishakuwa kinagawika katika utaratibu ambao sio wa kawaida, basi hiyo sasa ndio inaleta asilimia kubwa, inaleta saratani na hata aina nyingine za saratani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo in short hiyo au kifupi tu ndio saratani ya titi.
Sawa. Hapa hapo kwenye saratani, licha ya hii ya titi, kuna aina ngapi za saratani kwani dokta?
Saratani ziko aina nyingi sana.
Mm.
Nyingi, yani ukisema nitaje hata aina 100 zipo na zaidi, ni nyingi sana kulingana na aina na sehemu.
Eh, okay. Mm.
Kwa hiyo hapo ni parefu sana, zipo nyingi sana saratani za aina nyingi.
Okay. Zipo nyingi. Ah, okay. Sawa sawa. Takwimu zinasemaje juu ya saratani ya matiti?
Na hapa ndio msingi zaidi. Takwimu zinatuambia kwamba ki Tanzania, nafikiri zaidi tuzungumze Tanzania, kwamba saratani ya matiti ni saratani namba 2
Mm. Mm. Mm.
kwa kitakwimu kwa saratani ambazo zinawaathiri zaidi wanawake
Mm.
ambao wanahudhuria katika hospitali yetu ya matibabu ya saratani ya Ocean Road iliyoko Dar es Salaam, ikifuatiwa na saratani namba 1 kama tunavyojua inakuwa ni saratani ya shingo ya kizazi.
Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo baada ya saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya matiti ni saratani namba 2 inaongoza kwa kuugua na kufa kwa wagonjwa wa Tanzania.
Mm. Mm.
Ukichukua saratani hizi mbili tu zinachukua asilimia zaidi ya 50 ya wagonjwa ambao wanatibiwa saratani Tanzania.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo ni saratani namba 2 tunaweza kusema kwa ukubwa kwa Tanzania.
Kwa ukubwa.
Sasa na bahati mbaya zaidi ni kwamba saratani ya matiti tofauti na saratani kwa mfano kama shingo ya kizazi haina chanjo.
Mm. Mm. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo at least saratani ya shingo ya kizazi kuna chanjo na vitu vingine.
Ndio.
Lakini kitu chingine ambacho ninaweza kusema ni kizuri zaidi au ni kibaya zaidi watu wakijue pia ni kwamba kwa nini Tanga?
Mm.
Tanga pia kitakwimu inaonyesha ni mkoa wa pili ambao tunaongoza kwa kutoa rufaa za wagonjwa wenye saratani ya matiti kwenda Ocean Road kupata matibabu.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Ni mkoa namba 2 baada ya mkoa wa Mwanza kuonekana wale wagonjwa ambao wanaenda kupata matibabu ya saratani kitakwimu pale Ocean Road ilituonyesha kwamba sisi ni mkoa namba 2.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Tanga tuna wagonjwa wengi sana wa saratani ya matiti, na ndio maana tumejikita zaidi katika kutoa elimu na kuna program maalum ambayo ipo baadaye nitaelezea huko mbele hiyo kambi maalum na nini kinaendelea kwa ajili zaidi ya kuweza kuwagundua wagonjwa au watu mbalimbali katika stage ya awali.
Tanga. Wengi. Mm.
Sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba saratani inasema ina zile stages au ina ile viwango kutoka grade 1 hatua exactly.
Mm. Ndio. Hatua zile. Mm.
Kwa Kiswahili zaidi sasa ni hatua zile hatua namba 1 mpaka namba 4. Sasa mbaya zaidi ni kwamba asilimia kubwa ya saratani ya matiti wagonjwa wanakuja hospitali katika hatua namba 3 na namba 4, ambayo bahati mbaya hatua namba 3 na kama namba 4 asilimia kubwa inakuwa hazitibiki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini bahati nzuri saratani ya titi ukiwahi katika hatua namba 1 na namba 2 inatibika kabisa na wagonjwa anapona na anakuwa katika maisha yake ya kawaida.
Mm.
Na nafikiri siku moja naweza kuwaleta wagonjwa ambao tumewafanyia operation za saratani ya matiti.
Ndio.
Hata mimi mwenyewe ninayo group yangu maalum ya wagonjwa wale tunaita survivor wa breast wa CA au wa saratani ya matiti.
Eh. Sasa.
Tunaweza kuwaleta siku moja kama shuhuda wakaelezea.
Eh.
Kwa hiyo sasa bahati mbaya ukija katika hatua namba 3 na namba 4 unakuta saratani imesambaa sasa. Imefika labda kwenye mapafu, kwenye ini, siku nyingine inafika mpaka kwenye ubongo.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa huwezi tena kumsaidia sana mgonjwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa nini hivi tunatoa hizi takwimu na kuelezea? Ni kwa sababu tuweze kuwagundua katika hii hatua namba 1 na namba 2 ili basi tuweze kuwatibu mapema, kuwagundua na kuwafanyia matibabu, vipimo na matibabu mapema ili mtu aweze kupona kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ndio takwimu hasa inavyosema. Kwa hiyo kidogo inatisha.
Sasa.
Kidunia saratani ya titi ni namba pia ni namba Ni namba 2 pia.
Mm. Mm.
Baada ya saratani, unajua kidunia zaidi saratani kubwa ambayo inaongoza ni ya mara nyingi ni ya mapafu. Sawa, ndio ya kidunia.
Okay.
Lakini huko nafikiri tuache, lakini Tanzania inaonekana shida.
Mm.
Lakini hata nchi za kusini mwa jangwa la Sahara saratani hizi mbili bado ni shida.
Mm.
Hata wenzetu nafikiri Kenya, kizazi na matiti.
Ya shingo ya kizazi pamoja matiti. Mm.
Kwa hiyo leo zaidi tutagusa zaidi matiti.
Matiti. Sawa sawa. Visababishi ni nini hasa?
Visababishi. Sasa visababishi vya saratani ya matiti viko kadhaa vingi, lakini kwa asilimia kubwa naweza kusema baadhi ya wakati hakuna visababishi cha moja kwa moja, lakini kuna vile ambavyo at least mtu aweze kuvijua vya msingi.
Mm.
Ni kwanza ni historia kwenye familia, sawa?
Mm.
Hichi ni kisababishi kimoja.
Mm.
Maanake ikiwa kwenye familia una historia ya saratani aidha ya titi au saratani nyingine, basi kinakuwa ni kisababishi kimoja.
Mm. Mm.
Kwa mfano maana yake tunaweza kusema kwa wanawake, kwa mfano kama labda bibi, mama, kama mama labda ushangazi, tunasema wale close relative, watu wa karibu, na aliwahi kuwa na saratani hasa specific ya titi, basi kuna asilimia mpaka 5 ikiwa ni mtu wa karibu, kuna asilimia mpaka 5 ya wewe kupata.
Mm. Mm.
Sawa eh? Zaidi akiwa ni wa karibu zaidi. Kwa mfano kama mama alikuwa na saratani ya titi, ina maana kama wewe mtoto kuna mpaka asilimia 5 unaweza kupata, lakini sio lazima asilimia 5.
Mm. Mm.
Hiyo ni kisababishi kimoja. Lakini sababu nyingine ya tunasema ni umri.
Mm.
Kadri umri unavyoenda, shida nyingi kwenye mwili zinatokea, ikiwemo hata ya matiti.
Mm.
Kwa hiyo tukimwona mgonjwa ambaye ana miaka 30 ana uvimbe kwenye titi, ana kitezi kwenye titi tunasema, na mtu ambaye ana miaka 70 ana kitezi kwenye titi, hawa tunawatibu katika mazingira tofauti, kwa sababu tuna wasiwasi mkubwa huyu mwenye miaka mingi anaweza akawa asilimia kubwa ni saratani kuliko huyu mwenye umri mdogo miaka 15 20.
Mm.
Kwa hiyo umri pia ni shida nyingine, ni kisababishi chengine, sawa.
Mm.
Lakini saratani ya matiti, unajua ukuaji wa matiti kimaumbile ni kwamba ni kiungo ambacho kinakuwa kwa vichocheo. Yaani si ndio maana unaona tofauti tulivyokuwa wakati tunazaliwa mpaka kabla ya kukua mkubwa.
Mm.
Mwanamke, mtoto wa kike na wa kiume wako sawa sawa kifuani.
Mm.
Lakini kwa sababu ya ukuaji na maumbile ya mwili, huyu anakuwa na zile vichocheo tunaziita hormones za kike au za kiume.
Mm.
Kwa hiyo titi huwa linakuwa kulingana na vichocheo vya mwili, na kuna zile tunaziita sex hormones au hormones za kiume za kike ndio ambazo zinalifanya sasa misuli na zile mirija ya titi inakuwa mikubwa.
Mm.
Kwa hiyo moja ya kisababishi pia ni kuwahi kuingia kupata ukubwa.
Mm. Mm.
Maana yake ni kwamba ukiwahi kupata ukubwa, maana yake titi lako kwa asilimia kubwa litakuwa na vichocheo kwa muda mrefu zaidi.
Mm.
Lakini pia kuchelewa kuona siku. Maana kuna mtu kawaida miaka 45 mpaka 60 tunategemea ndio muda ambao inakuwa mtu amekoma hedhi.
Mm. Ukomo ule wa hedhi.
Lakini sasa ukiwa unaendelea zaidi, ina maana ni kwamba mwili unakuwa kwenye vichocheo au zile hormones kwa muda mrefu.
Mm.
Ukikoma hedhi, maana yake ni kwamba mwili wako, kwa mfano kama mwanamke, unakuwa umepungua vile vichocheo. Kwa hiyo na kiungo kimoja ambacho kinategemea sana ukuaji wake ni titi, ni vichocheo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta nayo kidogo riski imepungua. Lakini kuto kupata mtoto ni moja ya riski au moja ya visababishi vya hatari.
Mm.
Lakini kuchelewa kuzaa, kupata watoto pia, manake unajua faida ya kwamba ukiwa mjamzito, ukiwa na watoto, ukiwa na mtoto unanyonyesha kwa kiasi fulani, kipindi unachopokuwa mjamzito mwili unakuwa kwenye stress ndogo ya vichocheo hormones, tofauti na mtu ambaye yuko kawaida, ambaye sio mjamzito na wala hanyonyeshi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivi ni vile visababishi vya kawaida vya kibiolojia tunasema vya kimwili.
Mm.
Sawa, ni baadhi vinavyosababisha ambavyo ni common. Sasa kuna visababishi vya vingine vya general, yani vya kawaida.
Mm.
Utumiaji wa tumbaku, utumiaji wa pombe, hizi tunasema ni visababishi au ni risk factor general kwa shida mbalimbali.
Mm. Mm.
Lakini uzito mkubwa, unajua ukishakuwa na mzito umepitiliza, titi pia nayo yanakuwa makubwa, yanakuwa na mafuta mengi, yanakuwa na misuli mingi, kwa hiyo kuna uhatari mkubwa pia wa kuwa na vihatari.
Mm.
Kwa hiyo hakuna sababu moja kwa moja ukasema kwa mfano malaria inasababishwa na
Mm. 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 Mm.
inasambazwa na mbu, na mdudu anayesababisha anaitwa Plasmodium, kwamba huyu ndio anayesababisha, lakini titi huwezi kusema hivyo.
Mm. Mm.
Lakini kuna vitu kadhaa ambavyo ndio hivi inatakiwa generally mtu avijue ili kuwa ndio visababishi.
Mm.
Kwa hiyo hivi ndio visababishi ambavyo ukiwa navyo, ina maana kuna tunashauri zaidi uangalie uwezekano mkubwa wa kupata ushauri kwa ajili ya kimatibabu zaidi.
Sawa sawa. Saratani ya matiti ipo kwa upande wa wanawake tu, wanaume haiwahusu?
Ndio. Yes, hilo ni swali nzuri sana umeniuliza. Saratani ya matiti inawapata watu wote, inawapata wote, wanawake na wanaume.
Mm. Mm.
Lakini asilimia kubwa ya saratani ya matiti, asilimia 99 inawapata wanawake.
Mm.
Sawa? Asilimia 1 tu ndio ya saratani ya matiti inatokea kwa wanaume. Kwa hiyo wanaume pia wanapata saratani ya matiti na tushawagundua wanaume kadhaa wanapata.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini wanaume inatokea?
Mm.
Kwa sababu nature pia ya maumbile yetu yalivyo, sio kwamba tunakuwa tuna vichocheo vya kiume.
Mm.
Tunakuwa na asilimia ndogo fulani ya vichocheo vya kike. Lakini mwingine ndio unakutokea tu hakuna sababu.
Mm.
Unaweza kukuta hivi visababishi vyote ukavitafuta, huyu mtu hana. Kwenye familia hamna, umri wake ni wa kawaida, hajawahi kufanyia operation, amezaa tu na watoto, lakini unakuta mtu mwisho wa siku ana saratani ya titi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kwamba hivi sababishi basi ukiwa navyo au visipokuwepo ndio 100% huwezi kupata saratani.
Mm.
Unaweza ukapata saratani ya titi licha kwamba hivi visababishi havipo.
Mm.
Na ndio maana tukasema hakuna sababu ya moja kwa moja.
Mm.
Kuna vile tunaviita visababishi. Kwa hiyo wanaume pia wanapata saratani ya matiti na inatokea.
Okay.
Na ndio maana moja pia ya kisababishi kimoja kikubwa cha saratani ya matiti tunasema ni sex pia.
Mm.
Nilisahau kwamba jinsia.
Mm.
Ukiwa mwanamke una asilimia kubwa ya kupata saratani ya matiti kuliko mwanaume, kwa sababu ni asilimia 99 kwa 1%.
Mm. Mm.
Sawa? Yes, kwa hiyo hiyo ni swali zuri sana umenikumbusha, ni muhimu sana kujua, na ndio maana tutazungumzia hapo mbele kwenye kampeni.
Mm. Sawa sawa.
Kabisa.
Okay, sawa. Licha ya visababishi hivi, vipi kwa upande wa dalili?
Dalili hapa na hapa ndio sehemu ya msingi pia muhimu sana.
Eh. Mm.
Wanaotusikiliza wote waweze kujua dalili za saratani ya matiti. Sasa ziko nyingi, sawa, nyingi sana, zinafika hata 8 10 zile za kawaida, lakini kuna zile common au zile ambazo ni rahisi kuweza kujua.
Mm. Mm.
Kwanza ni kuwa na tezi kwenye titi.
Mm.
Hii ni dalili ya kwanza. Kitezi au tunasema kawaida ni kitezi, kivimbe chochote kwenye titi, sawa?
Mm.
Hii ni dalili moja wapo ambayo ukiwa na kitezi chochote kwenye titi ni dalili ya hatari ya saratani ya titi ambayo ni vizuri kwenda kupata uchunguzi zaidi.
Mm. Mm.
Kitu cha pili ni kutofautiana kwa ukubwa wa matiti. Titi moja kubwa, moja dogo.
Mm.
Hii ni dalili moja, sawa? Titi kuwa lina umoto au kuna hali ambayo sio ya kawaida, sawa?
Mm.
Unaona tu kabisa hili moja mbona lina hali yake sio nzuri kuliko nyingine. Kwa hiyo ni dalili nyingine.
Mm.
Lakini titi kuwa na chuchu kuwa imebonyea, chuchu kuwa imelika, sawa?
Mm.
Titi kufanya kuwa limebonyea kama ganda la chungwa, sawa? Hii sio dalili nzuri pia ya titi, sawa?
Mm. Mm.
Chuchu kutoa majimaji yote ambayo sio ya kawaida. Kwa mfano, manake tunazoea chuchu kawaida au titi kawaida kilivyo kimaumbile ni kwamba litoe maziwa, lakini likiwa linatoa kitu ambacho sio maziwa, kwa mfano linatoa maji maji ambayo hayaeleweki, linatoa damu, linatoa usaha, hii ni dalili ya hatari pia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baadhi ya wakati chuchu kulika, kwa chuchu imeliwa kabisa, lakini chuchu kubonyea ndani.
Mm.
Dalili nyingine inakuwa ni maumivu, sawa?
Mm.
Baadhi ya wakati kuna maumivu, lakini mbaya zaidi ni kwamba titi au titi wenyewe au chuchu kufanya kidonda.
Mm.
Kwa hiyo hizi ni dalili maarufu au zile tunasema za kawaida sana ambazo huwa ni dalili ya saratani ya matiti.
Mm.
Lakini kuna dalili ambayo sio sana kutokea, lakini inatokea kwa baadhi ya wachache wagonjwa, kwamba anaweza usiweze kuona shida yote kwenye titi, titi lako ukaliona kawaida kabisa, lakini ukawa una kitezi kwenye kwapa ya upande husika wa titi.
Mm.
Kwa sababu ukiwa na shida kwenye titi, asilimia kubwa titi huwa linapeleka kitu kila shida yake mtokeo wake ni kwenye kwapa.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wagonjwa ambao tunaweza kugundua wana saratani ya matiti kwa kuona tu kuna tezi kwenye kwapa.
Okay.
Kwa hiyo tukienda, tunachofanya unatoa ile tezi, unaipeleka, unakuta ina dalili zote za titi.
Mm.
Kwa hiyo unarudi tena kwenye titi nalo kuliangalia. Kwa hiyo kwa mfano kama wagonjwa ambao wanakuwa na matiti makubwa, kama watu ambao maumbile kama tulivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba tuko katika maumbile tofauti.
Mm. Mm.
Sawa? Kwa hiyo na vitu vyote viko tofauti. Kwa hiyo unaweza kuta mwingine titi lake ni kubwa.
Mm.
Hawezi kugusa au kujua au hata akijipapasa kwamba kuna tezi kwenye titi.
Mm. Ndio.
Lakini kwenye kwapa unakuja kugundua tu dalili ya kwenye kwapa.
Mm.
Kwa hiyo hizi ni kama dalili 8 9 zile za kawaida au common za saratani ya matiti.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ukiona moja ya dalili hizi, tunashauri wahi sehemu upate ushauri sahihi, kituo cha afya.
Mm. Mm. Ndio.
Sawa, kituo cha afya ili uweze kupata ushauri sahihi wa kukusaidia ili tuweze kugundua mapema, kwa sababu saratani ya matiti kwa Tanga ni changamoto na ni shida kubwa.
Mm. Mm. Ni changa. Mm.
Sawa, ni shida kubwa ambayo tunataka tuweze kuwagundua wagonjwa katika hatua za mwanzo, za mapema kabisa.
Sawa. Sasa Dokta, kwa upande wa uchunguzi.
Uchunguzi.
Mm.
Yes, katika upande wa uchunguzi bahati nzuri ni kwamba uchunguzi, kitu cha kwanza wa matiti, ukiona una shida, tunashauri sana mara nyingi kwa kina mama hata kina baba kujifanya kitu kinaitwa self breast examination au uchunguzi wa mwenyewe wa matiti.
Mm.
Kwanza ni kitu cha kwanza, kwa sababu asilimia kubwa au siku zote tunasema mtu ambaye anaweza kujua shida kwenye mwili wake kwanza ni yeye mtu mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ukishagundua shida hivyo, kwa hiyo uchunguzi kinachofuata wewe ni kwenda sasa kwa wataalamu. Kwa hiyo ukienda kwa daktari, daktari kwanza atapapasa titi lako, atataka kuona, atapapasa, ataona kuna shida ya titi.
Mm. Mm.
Hiyo ni stage namba 1.
Mm.
Akishaona kuna titi, basi sasa kinachofuata ni aina ya uchunguzi, kuna vipimo. Sawa, kwa hiyo vipimo vinakuwa katika stage kulingana na shida ya mgonjwa. Kipimo cha kawaida kabisa ambacho ni cha titi katika uchunguzi wa kawaida, tukishaona kuna shida kwenye titi yako ni kufanyia kipimo cha ultrasound.
Mm.
Hichi ni kipimo au ni uchunguzi ambao ni maarufu sasa hivi, kila mtu anajua ultrasound.
Mm.
Na bahati nzuri ultrasound ipo katika hospitali nyingi kabisa. Hospitali hata ya kawaida sasa hivi ya dispensaries inazo ultrasound.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo ni uchunguzi wa mwanzo kabisa wa titi.
Mm.
Kwa unaweza kufanya ultrasound. Uzuri wa ultrasound itakwambia uvimbe kwenye titi, kama ni kiuvimbe kimoja, ni viwili, ukubwa wake, kina shida gani, au kina maji maji au ni kitezi cha kawaida.
Mm.
Kwa hiyo ina maelezo mengi kitaalamu, lakini kiurahisi tu unafanya ultrasound kwanza.
Mm.
Lakini ukishagundua kwamba kuna ultrasound, sasa level ili kujiridhisha kwamba je, sawa kuna kitezi kwenye titi.
Mm. Mm.
Je, kitezi hichi ni na dalili za hatari au ni saratani au sio saratani? Sasa ndio inafuata level inayofuata.
Mm.
Kwa hiyo tukishatoka hapo tunapeleka either, kuna aina mbili, tunaweza tukafanya uchunguzi wa kufanya kutoa kile kitezi na kupeleka kukipima kwa wataalamu wa vinyama, tunaita pathologist.
Mm.
Hiyo ni stage, maana yake inakuwa kama ni aina fulani operation unaweza kufanya katika asilimia kubwa, lakini kabla hujafikia stage hiyo pia unaweza ukafanya kwanza vipimo vingine vipo. Kuna vipimo vinaitwa fine needle aspiration, yani tunachoma tu sindano kwenye kile kitezi, tunatoa tu maji maji alafu tunapeleka kupima.
Mm.
Tunataka lengo ni kwamba tunajiridhisha kwamba je, ni saratani au sio saratani. Lakini pia tunaweza kukata kinyama kidogo cha kitaalamu za kisasa kabisa kinaitwa core needle biopsy.
Mm. Mm.
Tunachukua core needle, yani hata wewe hata huhitaji hata kulaza, unakuja tu pale kliniki unafanyiwa tu alafu unaondoka. Unapewa matunda na ganzi kidogo, unatolewa basi unafanya.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni aina ya kipimo. Lakini kuna baadhi ya wakati mgonjwa labda kama ambao wale watu wazima ambao tunasema labda analalamika tu maumivu, mimi mbona sioni kuna uvimbe lakini titi langu lina maumivu siku zote, sielewi, sielewi.
Mm.
Kuna kipimo kinaitwa cha mammograph.
Mm.
Mammograph ni kama CT scan ya titi, sawa? Hiyo pia ni level fulani. Mara nyingi huwa tunashauri kuanzia miaka 35 kwenda juu ndio unaweza kuwafanyia mammograph. Hao wagonjwa wa chini mara nyingi huwa tunashauri chini ya miaka 35 kufanya ultrasound tu.
Mm.
Kwa hiyo level ya uchunguzi inaenda hivyo.
Mm.
Sasa level inaenda ya uchunguzi zaidi kulingana na shida na stage mgonjwa anapokuja. Sasa mwingine anakuja katika level ambayo unakuta kabisa titi lina kidonda tayari,
Mm.
limekaa kwenye kifua, haliwezi kutoka, hata halitembei. Sasa huyu tunakuwa na wasiwasi kwamba tayari saratani, labda inawezekana huyu ana dalili zote za saratani, imesambaa.
Mm.
Kwa hiyo mgonjwa huyu tunaweza tukamfanyia CT chest, picha ya kifua, tunaita chest x-ray, kuangalia kwamba je, haijasambaa kwenye mapafu au sehemu nyingine, au baadhi ya wakati unafanya ultrasound au picha pia kwenye tumbo kuangalia kama haijasambaa labda kwenye ini, maana kuna vile viungo mara nyingi kwa asilimia kubwa saratani inasambaa haraka.
Mm.
Asilimia kubwa ambavyo kwa sababu vinakuwa na mzunguko mkubwa wa damu ni mapafu, ini na ubongo.
Mm.
Sawa, eh? Inaweza saratani ikasambaa sehemu nyingine yote, lakini hivi ndio mara nyingi saratani inasambaa.
Mm.
Kwa hiyo tutafanya picha hizo kujiridhisha kama viungo vile ambavyo ni viungo vital, very important.
Mm.
Unajua tunasema mguu ni muhimu sana.
Mm.
Mguu, bila kuwa na mguu huwezi kutembea, lakini unaweza kuishi bila mguu, lakini huwezi kuishi bila ya kuwa na ini, au huwezi kuishi bila kuwa na mapafu au ubongo.
Mm. Mm.
Kuna wagonjwa wengi hawana miguu, hawana mikono, lakini wanaishi.
Mm.
Kuna wagonjwa tunawakata miguu.
Wanaishi. Ndio.
Kwa hiyo tunasema hivyo ni viungo vya msingi. Kwa hiyo unakuta ndio asilimia kubwa sasa, bahati mbaya saratani inasambaa mwanzo kwenye hizo sehemu, kwa sababu ni viungo ambavyo vina kimaumbile kinecha ndio vina mzunguko mkubwa wa damu, kwa sababu vina kazi kubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Kama mtu akitaka kuelezea, maanake hiyo ni topic nyingine, lakini tunavijua umuhimu wake. Kwa hiyo unafanya vipimo sasa kulingana na stage au na hatua ambayo mgonjwa amekuja.
Sawa sawa. Mm.
Kwa katika ubahati nzuri katika uchunguzi huu wote katika hospitali zetu zipo, lakini kipimo kikubwa sana katika level ya kwetu ya mkoa tunaweza kufanya mpaka baadhi ya wakati tunafanya CT scan.
Mm.
Sawa, tunaweza tukafanya CT scan ya kifua au hata ya ubongo, kwamba tukiwa na dalili labda tuna wasiwasi labda imesambaa imeenda zaidi.
Okay.
Kwa hiyo uchunguzi ndio na siku zote tunasema inategemea na hatua ya mgonjwa anavyokuja.
Mm. Mm.
Ukiwahi mapema uchunguzi wake unakuwa ni rahisi sana na vipimo ni rahisi sana, lakini kadri unavyokuja katika hatua za mbele zaidi, inabidi tunakufanyia uchunguzi mkubwa zaidi na wa ndani ili kujiridhisha shida imefika katika hatua gani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho ni kibaya. Kadri unavyochelewa ndio shida inakuwa kubwa na gharama inakuwa kubwa ikiwemo ya uchunguzi. Lakini kwa mkoa wetu wa Tanga mpaka kufika level ya hospitali yetu ya rufaa ya mkoa, uchunguzi wa matiti unaweza kufanyika mpaka hatua ya mwisho kabisa na kugundua sasa wewe una saratani au una saratani.
Mm. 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 Na dokta, bila shaka kama kuna wagonjwa wengi wanatoka mkoa huu kitaifa, inaonyesha kwamba wanakuja hapo na mnapowahoji inawezekana dalili waliziona mapema sana, lakini wakawa wamepuuza, ama inakuwaje?
Kuna sababu nyingi, lakini unajua kitafiti inaonyesha kwamba kwa Tanzania asilimia zaidi ya nusu ya Watanzania wakiumwa huwa kwanza tunaanza matibabu kwenye dawa matibabu tunasema tiba mbadala.
Mm. Mm. Mm.
Sasa bahati nzuri ukutane na tiba mbadala mtu ambaye anaelewa vizuri, anaweza kukuambia bwana, hii shida hii mimi naona siwezi. Kuna wale ambao wamesomea na wamesomea kitaalamu, wana ethics hizo.
Mm.
Bwana akifika tu akwambia no, hichi bwana nakushauri mimi nenda hospitali moja kwa moja. Tiba mbadala ni dawa ambazo zinasaidia sana na zipo. Sio kwamba watu ambao sisi madaktari tuliosomea hizi tunaziita modern medicine tunapingana tiba mbadala, no, zinasaidia sana na zinatibu.
Mm.
Lakini sasa watu wanaanza huko katika hatua ambazo wanacheleweshwa baadhi ya wakati.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo mtu anataka labda kwa maslahi whatever, anataka kuona dawa yake labda inatibu, lakini kumbe ni kitu ambacho hakiwezekani katika level ile, sawa.
Mm.
Mtu anakuwa anamchelewesha, hawezi kumshauri sahihi.
Mm.
Lakini baadhi ya wakati inakuwa ni sababu inakuwa ni kiuchumi, kwa sababu unaweza kuta mtu mwingine ni anatoka mbali, sawa, ana uwezo labda kuja katika hospitali ambayo anaweza kupata ule uchunguzi wa uhakika.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inaweza zikawa ni sababu.
Mm.
Lakini bado tuna changamoto nyingi za kifamilia kwamba ukiangalia mimi nikiumwa basi nataka kwanza ushauri mzima wa familia wakae.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunaviona.
Eh.
Kwa hiyo actually kuna sababu kadhaa zinazopelekea, lakini hizi ni baadhi.
Mm.
Lakini ile tabia tu ya kuto kuona bwana hichi kitu cha kawaida, nitaumwa nitaenda kesho.
Mm.
Sawa, nitaumwa naona hamna shida, ngoja tu niende hapa.
Mm.
Kuna asilimia ndogo ambayo tunaweza kusema ni utaalamu au ni ile tunayosema ni knowledge gap katika level ya vituo vya afya. Tunapata labda kesi chache sana. Unaweza kukuta labda mgonjwa alienda katika kituo X, daktari labda inawezekana kwa uelewa hakuwa na uelewa wa kutosha katika hiyo shida.
Mm.
Labda akamwambia mgonjwa hii ni kitu cha kawaida, labda ni jipu, lakini kumbe ilikuwa na dalili za saratani.
Mm.
Lakini ni mara chache sana. Lakini kwa kweli sababu ziko nyingi, ziko kadhaa, lakini bado sisi changamoto yetu kubwa ni ule utayari wa wagonjwa wetu au wa ndugu pamoja na jamii kwa jumla kutafuta matibabu sahihi katika hatua ambayo wamefikia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa tunawahoji na ni kitu cha kwanza, kwa sababu daktari hawezi kumwandikia chochote mgonjwa kama hajamhoji.
Unawashauri Ndio.
Sisi tunachukua muda mrefu sana, unaweza kuchukua hata dakika 10, 5, 10, 15 unamhoji mgonjwa, kwa sababu tunaita history, clinical history inaitwa historia ya mgonjwa, kwa sababu ile ni ya msingi sana, inakupa information nyingi au taarifa nyingi kuhusiana na mgonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo, hii ni changamoto ambayo solution yake ni ndio kama hii hapa, ndio kama hivi tunavyofanya, kuja tunatoa elimu kwa jamii, sawa, kufanya tunaita community awareness, kuwaelimisha jamii watu, kwa sababu sasa hivi tuna njia nyingi za kuelimishana, kushare, tofauti na zamani.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Siwezi mimi nikasema nitaenda kila sehemu, lakini hapa na hakika kuna watu mamia na maelfu wanasikia na wanasikiliza, na ni kitu cha msingi, sawa sana.
Mm. Mm. Kabisa na maelfu wanasikia. Mm. Sasa dokta, labda unawaambiaje wananchi juu ya wanapohisi dalili yoyote ya kuumwa chochote, waanzie wapi hasa?
Mimi nawashauri ukihisi kuumwa chochote, anza katika kituo cha afya, sawa, kupata ushauri sahihi ambao na hakika kwa asilimia kubwa ukianza katika kituo chochote katika level yote, kwa sababu si watu wote wataweza kuja Bombo au wataweza kwenda Ngamiani, no.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana vituo vya afya vimejengwa katika level.
Mm.
Anza katika kituo cha afya, kwa sababu tuna hakika wale ni wataalamu ambao wamesoma na wana ujuzi katika level yao, katika level ya kituo chao, kuweza kujua shida yao kwa level yao.
Mm. Mm.
Na ndio maana ukiona ameshindwa, atakupa rufaa katika level inayofuata, ujue hiyo shida ni kubwa, kwa sababu kutoa rufaa pia inakuwa ni elimu tosha kwa kituo.
Mm. Mm.
Kwa mimi nashauri ukiwa na shida yeyote ya kuumwa, ikiwemo issue pia ya matiti ambayo ndio tunazungumzia leo hasa, basi wahi katika kituo fulani husika kupata ushauri sahihi kwa ajili ya msaada sahihi, kwa sababu bahati mbaya kubwa tunawapata wagonjwa wenye saratani ya matiti katika hatua ambazo hatuwezi kuwasaidia, kwamba wanakuwa ni hatua namba 3 au namba 4.
Mm. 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 Mm.
Sawa, tunasema ile hatua ya mwisho ya matibabu.
Mm.
Kwa hiyo ndio ushauri ambao mimi niko nao. Kwa hiyo hawa wote wakishindwa, bila shaka baadaye wataleta katika hospitali kwa mkoa, hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Bombo, ambapo kuna madaktari bingwa kwa level tofauti katika shida, katika matatizo tofauti, na hapo nina hakika utapata solution ya shida yako.
Mm. Mm. Mm.
Na hata Bombo sisi sio wa mwisho, kuna shida ambazo zikitokea zinashindikana bado tunapeleka mbele, lakini at least nasema kwamba ukija katika hospitali ya rufaa ya mkoa, hatua ile kubwa kwa mkoa wetu, utapata at least ufumbuzi wa shida yako.
Mm. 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 Sawa sawa. Dokta, asante kwa maelezo mazuri kabisa. Vipi kwa upande sasa wa matibabu?
Matibabu, yes.
Mm.
Sasa bahati nzuri matibabu ya matiti, tukishafanya vipimo hivyo maana yake tutajiridhisha.
Mm.
Maana yake katika kugundua saratani ya matiti, katika saratani yoyote kitaalamu, saratani lazima ili kuweza kusema ni saratani au sio saratani inabidi uchukue kinyama.
Mm. Ndio. Mm.
Kuna wataalamu wanaitwa mapathologist. Kwa hiyo sisi tukijiridhisha ni saratani ya titi sasa, kwa hiyo tunafanya kitu kinaitwa staging, yani iko katika hatua gani, na ndio hicho kitu kwa tunazungumzia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo saratani ya matiti katika hatua namba 1 na namba 2 inatibika kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo matibabu yake yapo katika level 3 mpaka 4, yani kuna aina 3 mpaka 4 za matibabu.
Mm. Ndio.
Matibabu ya kwanza ya saratani ya matiti, kama kuna titi, maana yake inakuwa kuna tezi au kuna uvimbe kwenye titi.
Mm.
Kwa hiyo matibabu ya kwanza inakuwa ni upasuaji.
Ndio.
Cha kwanza inakuwa ni upasuaji.
Upasuaji.
Kwa hiyo itategemea aina ya au stage ya titi lilivyo.
Mm.
Kwa hiyo aidha kulingana na ukubwa wa ugonjwa au titi lilivyoathirika, zinaweza likatolewa nusu au upande wa titi au ule uvimbe wa titi, ina maji maelezo yake, au kulingana na titi lilivyoathirika, baadhi ya wakati Tunabidi tutoe titi lote, kwa sababu kama uvimbe umekula titi lote na umesambaa katika titi lote na umefika mpaka kwenye kwapa, huyu unakuwa huwezi kuspare titi, yani lazima uweze ulitoe titi lote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ya matibabu, na hii inafanyika kwa hatua ya kwanza na hatua ya pili ya saratani ya titi. Tena tunasema stage 1 na stage 2.
Mm.
Sawa? Hiyo ni hatua ya kwanza kwenye matibabu.
Mm.
Aina nyingine ya matibabu ya saratani ya matiti ni kwamba mgonjwa anakuja katika stage zinazofuata kubwa. Kwa hiyo kuna matibabu ya mionzi.
Mm.
Sasa ukishagundua ni saratani ya matiti, mgonjwa ana hatua namba 3, namba 4, basi huyu tunaweza tukampeleka kwenye mionzi.
Mm.
Tunaweza akaenda kwenye matibabu ya madripu.
Mm.
Sawa? Lakini kuna aina nyingine ya dawa ambazo zipo huwa zinafanyika, zinaitwa aina ya inaitwa hormonal therapy. Kitaalamu zipo hizo, kwa sababu wakati ukitoa zile vitezi, ukipeleka vile viuvimbe au ile saratani ya titi, wanapima kuna aina fulani ya vichocheo, wanaangalia kwamba ile titi lako linachukua aina gani ya dawa ambazo zinaitwa homono.
Mm. Mm.
Ziko aina ya dawa kulingana na itakavyoonyesha.
Mm.
Kitaalamu ipo hiyo, inaitwa ER au estrogen receptor, progesterone receptor na sawa.
Mm.
Zipo ambazo wale ambao wana utaalamu zaidi wa daktari wanaweza wakawa wananielewa. Kwa hiyo hizo pia ni aina ya matibabu.
Mm.
Kwa hiyo hii ndio matibabu ya saratani, lakini hizo ni aina kama 4, sawa, lakini zipo na aina nyingine.
Mm.
Lakini kwenye kuna hatua ya matibabu nyingine kwa mgonjwa ambaye anakuja labda ni hatua ya mwisho, titi hatuwezi kufanya chochote.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba pia anaachwa, anafanyiwa hatua ya matibabu inaitwa tiba shufaa.
Mm.
Kwa hiyo kuna upasuaji, kuna dawa, kuna na tiba shufaa.
Mm.
Dawa zipo hizo aina kadhaa. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akafanyiwa upasuaji lakini bado akahitaji dawa.
Mm.
Lakini mgonjwa anaweza akafanyiwa asifanyiwe upasuaji lakini akahitaji pia hizi dawa kwa ajili ya kushusha. Kwa hiyo baadhi ya wakati unaweza mgonjwa akaja pia na yuko katika hatua namba 3, namba 4.
Mm.
Hatuwezi kufanya operation kwa sababu titi lote lina uvimbe.
Mm.
Tunampeleka kwanza kwenye matibabu ya haya yanayofuata kwanza, aidha ya dawa au na ya tiba za mishipa, tunaita chemotherapy au radiotherapy na aina nyingine.
Mm.
Halafu baadaye anarudi, uvimbe unakuwa umepungua kidogo, unaweza kufanya operation ya kutoa titi.
Mm.
Yes. Kwa hiyo haya ndio matibabu ya saratani. Na bahati
Mm.
nzuri ni kwamba katika level ya uchunguzi mpaka level ya kufanya operation, mpaka kufikia level ya kutoa titi, kama inahitajika kulingana na saratani ilivyoingia kwenye titi lako, inabidi titi litoke, hospitali yetu ya rufaa ya mkoa inafanyika.
Mm. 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 Okay.
Na hiyo inakuwa chini ya madaktari bingwa wa upasuaji, na tunafanya operation hizo kila siku au inavyohitajika mgonjwa akija.
Mm. Mm.
Baada ya hapo tukihitajika sasa kuendelea na hizi dawa nyingine, ndio baadaye mgonjwa tunamwandikia rufaa, sasa nenda kamalizie matibabu haya ili shida isije karudia kabisa.
Mm. Mm.
Kwa matibabu yapo na tunaweza kufanya katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Tanga.
Mm.
Bongo.
Sasa kabla ya kuendelea, kwa hiyo dokta, hakuna kinga juu ya ugonjwa huu, labda chanjo,
Sasa chanjo
ambayo unaweza labda mtu labda ameikosa ndio maana ikatokea labda haya.
Ya chanjo kwenye mpaka sasa kwenye kitaalamu ya kiafya na kimedicine hakuna chanjo bado ya saratani ya matiti.
Mm. Mm.
Lakini kuna kinga zinaweza kufanyika za saratani ya matiti.
Mhm.
Kinga yake maana yake ni kwamba kama tukiona labda kama kwa wenzetu wanafanya hivyo, japokuwa si katika level ya kwetu bado haijafika, lakini tunaweza kwenda tunaendea huko kwamba labda kama mama amekuta ana saratani ya titi, mama yangu mimi natoa mfano, labda mfano mama ana saratani ya titi, halafu na mimi naenda kufanyiwa kitu kinaitwa genetic testing, kupimwa vichocheo au visababishi vya kijenetiki vinavyosababisha saratani.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mm. Mm.
Nikikutikana na mimi niko navyo, maana yake na mimi nina asilimia kubwa ya kupata saratani. Kwa hiyo mimi nakuwa nafuatiliwa kwa karibu au natakiwa nifuatiliwe kwa karibu, na ikitokea tu dalili ikianza tu natakiwa nifanyiwe operation au kupewa matibabu ya saratani ya matiti.
Mm. Mm. Mm.
Hii ndio kitu ambayo tunaweza kusema kwa asilimia kubwa inaweza ni kinga, lakini sio chanjo.
Mm.
Kwa hiyo hichi ni ya kitaalamu zaidi, kama tunavyofanya sasa hivi genetics za kuangalia labda huyu ni mtoto wa nani, au labda hii maiti imekufa, labda hatuwezi kutambua hizi maiti zina uhusiano gani.
Yeah. Ndio.
Genetics ndio kitu ambavyo vipo.
Mm.
Kwa hiyo hakuna chanjo ya saratani ya matiti so far mpaka sasa hivi, lakini matibabu yake katika level ya kutibiwa na ukapona kabisa yapo.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Cha msingi ni kuwahi.
Sasa na mimi nilikuwa nataka nikuulize hapo hapo kwenye haya matibabu katika hatua hii ya kwanza na ya pili, mtu akitibiwa anapona kabisa?
Kabisa kabisa, 100% na unakuwa kawaida.
Mm. Mm.
Na wapo wagonjwa wengi tu tunawafanyia, wapo.
Mm. Na matibabu haya maana kuna baadhi ya magonjwa huwa yanaenda afu yanarudi. Labda katika utaalam huwa tiba ikishapita imepita huwa hayajirudii tena ama yana desturi ya kurudi.
Na titi kwa sababu ukifanya operation kama kuna saratani kwenye titi unakuwa unalitoa titi lote.
Mm.
Kwa hiyo kama hazikubaki chembe chembe zozote za saratani kwenye kifua wakati ambapo umetoa titi, huwa hairudi.
Mm. Mm.
Unless kwamba iwe imefikia stage kwamba sasa ule uvimbe umeshikilia mpaka sehemu za misuli, zimeingia ndani labda na ngozi yote ya pembeni, kwa sababu iko hizo hatua.
Mm. Mm.
Unakuta labda huwezi ukakata yote, kwa hiyo labda unatoa nusu, unatoa kidogo, vinabaki chembe chembe za saratani.
Ndio.
Hapo ndio kuna nafasi ya kurudi. Lakini ukifanya operation ukaweza kutoa titi na uvimbe yote na akaenda kwenye dawa nyingine, inapona kabisa na mgonjwa anakuwa kawaida.
Mm.
Na wapo wengi, na siku kama nilivyosema, ukitaka tunaweza kumwalika mmoja akaja akatuthibitishia, itakuwa jambo zuri sana na kabisa.
Sasa. Mm. Mm. Sawa sawa. Itakuwa jambo zuri sana kufanya hivyo. Dokta, tukimaliza, kabla ya kupisha maswali ama wananchi waweze kuuliza chochote katika haya ambayo umeeleza, kama kuna sehemu ambayo hajaelewa ili uweze kumfahamisha zaidi. Dokta, mna utaratibu labda wa kambi ama nini kwa ajili ya saratani hii ya matiti?
Yes. Yeah. Kabisa kabisa.
Mm.
Baada ya kuonekana shida hivi ni kwamba sasa Wizara ya Afya kwa ufadhili wa Jhpiego, tunasema asasi ambazo sio za kiserikali ambazo zina support kwenye kambi hizi.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo Tanga tuna program maalum ya uchunguzi wa saratani ya matiti ambayo inafanyika kila mwezi.
Mm. Okay.
Kila mwezi tunafanya katika vituo vitatu tofauti kuanzia toka mwezi wa 7 kwa wale watu ambao ni wafuatiliaji.
Mhm. Mm.
Na katika huduma hizi ambazo tunafanya ni bure. Ni bure, kuna wataalamu ambao wapo wakiongozwa waliopata mafunzo.
Mm.
Kwa hiyo ikiwemo uchunguzi wa awali wa kuwemo wa kupapaswa titi kuangalia kama kuna uvimbe, kufanyiwa kipimo cha ultrasound, lakini kufanyiwa kipimo cha kutolewa kinyama kile kwa kufanya inaitwa fine needle, kwa kuchoma sindano, lakini pia na kukata kinyama kidogo inaitwa core needle, ambazo huduma hizi zote ni bure.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa wiki hii, kwa mwezi huu naweza kusema, kwa wiki hii ambayo tuko nayo leo, kuanzia leo tupo kwenye kambi hiyo maalum ambayo kwa leo imeanza katika kituo cha no, kile itakuwa ni zahanati ya Kichangani.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Zahanati. Kichangani. Mhm.
Tulikuwepo pale leo toka asubuhi na wataalamu na hakika wanamalizia malizia, maana inakuwa ni kuanzia saa 2 mpaka saa 10.
Ndio.
Sasa napenda pia kutoa wito kwamba kesho kambi hii inaendelea.
Mm.
Kesho uchunguzi huu ambao ni bure, ni wewe mwenyewe tu kufika.
Mm.
Kesho tutakuwepo katika kituo cha afya cha Mwakidila.
Mm.
Sawa eh? Kwa hiyo wewe njoo tu, utachunguzwa, alafu utapewa ushauri, utapimwa na vitu vyote inakuwa ni free.
Mm. Bure.
Siku kesho ya tarehe, siku ya tarehe 31. Tarehe 1 tutakuwa katika kituo cha afya cha Mafuriko.
Mm. Mm.
Sawa eh?
Amboni huko.
Amboni, yes.
Mm.
Kituo cha afya cha Mafuriko Amboni.
Mm.
Kwa hiyo tupo kila mwezi tunafanya vituo vitatu tofauti.
Mm.
Lengo na ni katika location tunasema katika maeneo tofauti kwa lengo la kuwafikia watu karibu.
Mm. Kuwafikia watu karibu.
Umeona, ukitoka Kichangani mpaka Mwakidila alafu unaenda tena Amboni, sawa, huko Mafuriko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tunawahimiza watu wajitokeze katika hizo siku. Kesho ni Mwakidila na kesho kutwa tarehe 1 itakuwa ni Mafuriko Amboni.
Mm. Mafuriko.
Njooni shime watu Wataalamu watakuwepo, watakupima, watakushauri, shida ikionekana utashauriwa nini cha kufanya zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni uchunguzi, ni upimaji na uchunguzi wa awali unakuwa ni free kabisa.
Mm. Sasa Dokta, labda hapo hapo kwenye hizi kambi maalum, kwanza niwapongeze ninyi kama madaktari bingwa kwa kuona umuhimu wa hili ambalo mnaolifanya tena katika vituo tofauti tofauti kwa ajili watu waweze kupata huduma hizi karibu na makazi yao.
Mm, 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 mm.
Labda kila mwezi, umesema kila mwezi inakuwa ni wiki ya mwisho ili msikilizaji popote pale alipo nitakuwa na jukumu hili la kukupigia simu kama tukijua kwamba mwezi huu wa Novemba sasa ukiingia kwamba ni lini na vituo gani ambavyo vitakavyopata fursa hiyo.
Kila mwezi. Ah, mm, ah, ah, ah. Nili ah. Asante sana, nafikiri litakuwa jambo zuri sana.
Mm.
Hatuna exactly kwamba either ni mwanzo au ni mwisho, yani inategemea tuna ratiba ya wataalam, kwa sababu tuna ushirikiano wa Bombo sisi kwa madaktari bingwa pamoja na wataalamu wengine wakiwemo manesi ambao wamepata mafunzo, kwa sababu tunakuwa na ushirikiano na hawa wafadhili ambao wa Jhpiego, lakini kwa sababu pia tunashirikiana na wataalamu wale tunasema pathologist kutoka Muhimbili wa vinyama.
Okay. Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo hakuna kwamba exactly itakuwa labda kila mwezi ni mwanzoni mwa mwezi, lakini unakuta kuna baadhi ya siku tunafanya mwanzoni, kuna baadhi ya siku tunafanya katikati, kuna baadhi ya mwezi tunafanya mwishoni.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo cha msingi nafikiri jambo zuri ni ile taratibu ulioniambia kwamba tuwe tunawasiliana kwamba mwezi ujao tutafanya wapi, mimi nitakuwa nakupa hiyo ratiba kwa sababu tunakuwa nayo.
Sawa sawa. Kwamba mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa sababu wiki zilizopita tu, mwezi uliopita tu tulikuwa Makorora, tulikuwa Duga, sawa eh?
Sawa. Eh, ndio.
Yes, tukawa Duga, tukawa na Ngamiani. Kwa hiyo kote huku tumeshapita.
Mm.
Tulianza hivi vikubwa vya mjini kwanza.
Eh, pembezoni.
Sasa tunaenda pembezoni na tutafiki, tuna plani yetu kwamba kwa halmashauri ya Tanga yote kila kituo basi tufike.
Mm. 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 Na dokta, kwa jinsi takwimu zilivyo, mkoa wa Tanga ni mkoa mkubwa wenye wilaya nyingi pia.
Mm, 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 nyingi.
Wilaya gani ambayo inatoa wagonjwa wengi?
Mm. Kiwilaya labda sina takwimu hizo, hilo siwezi kusema exactly, labda niende na mimi nikaliangalie kiundani zaidi, sipendi kusema kitu kubahatisha.
Mm, ufanye ni kweli, ni kweli.
Sina uhakika zaidi leo, nafikiri labda tulichukua, naweza kufuatilia then tukajua.
Mm,
Le, naweza kuja kupa majibu labda next time tupate.
sawa sawa,
Lakini napenda nizungumzie kwenye hii kambi ni kwamba kambi hii kwanza kwa sasa ilikuwa imeanza kwa halmashauri ya Tanga mjini pamoja na Korogwe na Muheza, wilaya tatu ndio zilianza kwenye ufadhili wa mambo haya.
ndio. Mhm. Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa mfano kwa hizi siku tatu zoezi hili linafanyika hapa Tanga mjini, lakini pia nalo siku hizi zinafanyika Korogwe, katika vituo tofauti tofauti.
Mm. Tanga mjini. Mm. Korogwe. Okay. Mhm.
Nafikiri naweza kuangalia vile vituo vya Korogwe alafu then baadaye naweza nitawaambia wananchi ni vituo gani kwa hapo mwishoni.
Ndio. Okay. Sawa sawa. Ni muhimu sana. Tukiwa tunapata pia ili watu wa maeneo hayo waweze kujua pia kwamba mwezi huu ama hivi sasa kwamba ni kituo gani, kituo gani, kituo gani kambi hii itakuwa inaendelea huko.
Kabisa. Sawa. Sawa, kwa sababu huku, kwa sababu target ni kwamba kwa sasa imeanza katika hizo wilaya tatu, lakini ni kwamba hopefully kuanzia mwakani ni kwamba zoezi hili litaongezwa kwenye halmashauri zote au wilaya zote.
Mm. Wilaya tatu. Mm. Okay. Okay, na mimi ndio nilichokuwa nataka nikuulize baadaye. Ndio, wilaya zote.
Wilaya zote hopefully ni kuanzia mwakani, kwa sababu tulikuwa kwenye vikao.